Mafanikio machache kwa shughuli hizi ambazo tunazifanya za kutoa elimu kwa jamii. Mafanikio namba moja ni kwamba kwa ufadhili wa wadau mbalimbali, hasa wadau wa ATFGM Masanga, tumefanikiwa kuwasomesha watoto 582. Kati ya hao wanaume wapo 23 na wasichana wako 559. Kati ya hao watoto tayari mabinti 102 wamehitimu elimu ya chuo kikuu na baadhi yao wameajiriwa, ikiwemo asasi ya ATFGM Masanga tunawaajiriwa ambao ni matunda yetu wenyewe. Namba mbili, kwa kushirikiana na serikali na kwa ufadhili wa TDH pamoja na UNFPA na Conrad Hilton tumefanikiwa kutoa mafunzo ya kamati za MTAKUWA kwa ngazi ya wilaya hadi ngazi ya vijiji katika wilaya yetu ya Tarime. Kwa tumemaliza mafunzo haya ya kamati za MTAKUWA. Kwa mwaka huu 2022 toka mwezi Oktoba hadi leo Disemba 10 tumefanikiwa kuwaokoa watoto 346 ambao walikuwa katika hatari ya kufanyiwa ukatili wa kijinsia ikiwemo ukeketaji na ndoa za utotoni pamoja na ukatili mwingine wa kijinsia. Kwa kushirikiana na viongozi wa dini, serikali pamoja na wadau mbalimbali, tumefanikiwa kutoa elimu kwa watu zaidi ya 400,000 ikiwemo watoto wanajamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia. Kwa ufadhili wa Trade Source Netherlands pamoja na UNFPA tumefanikiwa kuwabaini watoto wenye ulemavu zaidi ya 2500 na kuwapa elimu juu ya haki zao, lakini pia kuweza kubaini baadhi ya mahitaji yao. Ndani ya siku chache, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakualika Mheshimiwa mkuu wa wilaya uweze kukabidhi baadhi ya vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu ikiwemo baiskeli za miguu mitatu na vifaa vingine. Hii imefanyika baada ya kugundua kuwa watoto wenye ulemavu wanapata ukatili mara mbili zaidi ya watoto ambao hawana ulemavu.